Waandishi wa habari mkoani Kigoma wamepewa mafunzo ya kuwasaidia kuandika na kuripoti vyema habari za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Akitoa mafunzo hayo, mkurugenzi mwenza wa Media Brains ambaye pia ni mwandishi wa habari nguli nchini Absalom Kibanda aliwataka waandishi hao kujibidiisha kusoma sheria za uchaguzi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuripoti uchaguzi kwa usahihi.
Lakini la muhimu hizi sheria na kujua, ukisikia mtu ameshakuwa amepitia kwa mgombea au amepingwa, tujue vifungu vya sheria na kanuni ambazo zimetumia kumfanya mtu huyo apitishwe kwa mgombea.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Media Brains Jesse Kwayu aliwakumbusha waandishi wa habari juu ya kutambua wajibu wao katika kila hatua za uchaguzi mkuu.
Tujikumbushe zile stages za uchaguzi, tujikumbushe nani wadau, actors wa uchaguzi, si ndio? Na ni nini vigezo vya kimsingi vya uchaguzi wa haki. Na hapo sasa tunaweza kwenye habari ya what are the roles of the media in elections, na sisi ni ipi misingi yetu ambayo ni unwavering principles.
Akizungumza katika mafunzo hayo ya siku moja, ya mkurugenzi wa Media Brains Neville Meena aliwakumbusha waandishi kuwa wakiweka bidii kuzifahamu sheria za uchaguzi itawarahisishia kazi zao, hasa wanapowahoji wagombea na wadau wengine wa uchaguzi, hasa katika madai ya kuwapo kwa sheria kandamizi zisizo rafiki katika uchaguzi. Mafunzo haya yametolewa na kampuni ya Media Brains kwa udhamini wa shirika lisilo la kiserikali la Konrad Adenauer Stiftung, yaani KAS, yakilenga kuwajengea waandishi wa habari uelewa wa sheria zinazohusu uchaguzi pamoja na kuwaelekeza njia sahihi za kuripoti habari hizo. Mimi ni Ebeni Mitimingi na hii ni Media Brains.